Wanawake wa Olofea, mama zake Tadei, mtoto wangu, ninawashukuru kwa kumlea mtoto wangu. Ndugu zangu wakina baba ambao mko mahali hapa, wa baba wa wilaya ya Kyela, viongozi wa CCM, natambua uwepo wako mwenyekiti wa CCM kata ya Serengeti, pamoja na ndugu yangu Katembo, sijui cheo chako kwenye CCM, katibu wa kata, nashukuru, nilikuwa sijui. Itoshe kusema itifaki imezingatiwa, lakini pia nimefurahi kuona uwepo wa ndugu zangu wote, wadau wetu. Kuna watu wengi ambao hata ningesema nitambue mmoja mmoja muda usingetosha, lakini nitambue uwepo wa mtoto wangu kipenzi. Nampenda sana, ni mtoto wangu, lakini ni role model wake wa siasa. Japo CCM mtoto wangu mnataka kuniulia, naomba msiniulie mtoto wangu. Maana kama wewe umeenda, mtoto wangu ananiambia mama naenda kugombea, unasema hiari yako, alafu mnasema wewe umechelewa, ulitoka, tunakata jina. Hapana, haikubaliki. Huo ni uhuni. Mwache watoto ndoto yao itimie, msiwakandamize watoto wanaoinuka kisiasa ili na wenyewe wasikike. Msiwakanyage kichwani, mtaua watoto wenu. Ndugu zangu, kwanza nyie wote hapa najua CCM tupo, Chadema tupo wengi sana. Watu wanasema CCM eti Chadema imekufa. Chadema sio leo kufa. Yaani kwanza sasa ndo mbichi imeanza. Haifi leo wala kesho. Hatuna ruzuku, hatuna mishahara, hatuna kitu chochote, lakini Chadema sio omba omba. Tunapambana, tunasimama na tunasongesha. Sasa ukiangalia tu picha ambayo imesimama hapa, mlikuwa na mgombea udiwani. Haiwezekani kwamba alikuwa peke yake. Inawezekana alikuwa na mgombea mwenza. Lakini mnaanza kuangalia stress kwamba yule aliyekuwepo amepata kura ngapi na aliyefuatia na kura ngapi, na ni nani ni mkongwe kisiasa, na kwa nini kura zake zimeshuka. Lazima tujiulize kama taifa, wapi tunakosea, wapi tunapatia, na tunatakiwa tuende wapi. Unashangaa mgombea wa siku nyingi anakuwa anazidiwa kura 5, 10 na yule mpya chipukizi. Kwa nini asipewe chipukizi ili aendeshe gurudumu? Kwa nini asipewe chipukizi ili ampokee ndugu yake asongeshe? Kwa hiyo sisi kama Chadema tumeshapata majibu. Unaenda kwenye taifa letu kubwa ambako yuko Samia Suluhu Hassan. Kama mtu amemkosoa dakika moja, hastahili kuwa mgombea. Mmeangalia kilichomkuta.
Nimekaa nafikiria, kumbe baba alikuwa anaongea kinyume bwana. Nilipomwangalia sura yake kwamba CCM kuna viongozi wazuri sana sasa, kumbe baba amemaliza, amenisaidia kuhutubia, kwa sababu nilikuwa nafikiri anajua kweli CCM ni wazuri. CCM kweli kuna watu wazuri, kuna watu wana hofu ya Mungu, wakiona meli inaenda baharini wanarudi nyuma, wanasema hatuendi. Baada ya kuumiza watu wengi, wanaona damu za watu zinawalilia. Lakini kuna CCM wanashupaza shingo zao. Wakati utafika, upo muda utafika, na kila mtu atasema ukweli. Hakuna mtu alitegemea kama Polepole angeweza kuja kusema ukweli, lakini sasa hivi Polepole anasema ukweli. Hakuna mtu alisema Majaliwa angeachia madaraka yake ghafla, lakini sasa hivi ameachia. Upo wakati wa Bwana utasimama. Kila wakati, hata kuna nchi zingine zilikuwa zinashupaza shingo. Hiki kinyonge ipo siku kitasimama. Niwaambie, leo nilikuwa napita, wana maandamano, wanaenda si kurudisha fomu, si wanachukua fomu, mimi wananifanyia hivi kidogo. Nimecheka sana. Sasa mnaenda kugombana na nani? Mnaenda kugombea na nani? Timu kubwa bila timu kubwa hakuna washabiki wanaenda. Timu kubwa lazima iwe na timu kubwa. Ndio maana mpira wa Simba na Yanga watu wanajaa taifa, wanaangalia mpira wao. Sisi kama Chadema tunasema tumepoteza kiongozi. Mimi nilikuwa naelekea Morogoro, nimerudia njiani kwa sababu ya huyu kamanda. Nimesema lazima nikamzike. Huyu ni kamanda wetu mpambanaji, amfia chama. Na ndio maana hata nyie mkisimama umeshindwa kuvumilia kamanda wangu, ukasema Peoples, ukaisahau CCM hoye. Umeitanguliza Chadema kwa sababu ulikuwa unamjua huyu mwamba, ulikuwa unajua kazi zake. Nasi tumekuja hapa kumwambia kwamba huyu mwamba amepiga kazi kwenye hii taifa, amewapigania wanyonge, amewasemea waliokuwa wanashindwa kusema, lakini leo kalala ndani ya jeneza. Walikuwepo viongozi matata wako chini ya ardhi. Sisi ni nani? Kwa hiyo unapofanya ubabe kwa watu, unapotaka kuwaongoza watu unavyotaka, kumbuka kwamba ipo siku utaingia ndani ya jeneza, ipo siku utalala mahali yako. Lakini sisi hatukuomba ulale, ila yule aliyekupa mamlaka na nguvu na uwezo unaotumia na pesa zako, pesa utaziacha zote, lazima uingie hapa, lazima uingie hapa. Na mimi leo lazima nitaingia hapa. Kinachotakiwa tutende haki, tufanye haki, tusiwaonee watu. Wewe ni mbabe sawa, si una hela, lakini hela hizo unaziacha uzikwi nazo, utaziacha. Wewe ibia serikali, fanya chochote unachofanya, lakini hutaziacha kwenye jeneza, utaingia peke yako. Kwa hiyo mimi niseme sisi kama chama na wanachama wangu wote, Kyela tuko salama kweli kweli. Nyie wenyewe mlikuwa mnaona kundi la watu limekaa na wanasema kata fulani, kitongoji fulani, mtaa fulani, wanaenda kuani kwa mfiwa. Sio kwamba wana maisha mazuri, sio kwamba wenyewe
Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa mliopo eneo hili, tumefika mbele hapa kutoa pole nyingi kwa msiba huu. Mke wa marehemu, watoto wa marehemu, ndugu na majirani, marafiki, poleni sana. Ndaga ni utorwe mwe. Jambo hili linafika kila mmoja, wala halibagui. Leo imekuwa zamu ya hapa, kesho kwangu, kesho kwako. Hivyo sisi wote tunahitaji tufarijiane. Mahali hapa tukikusanyika tuwe watu wa faraja. Poleni sana, lakini niwashukuru watu wote mmeonekana hapa kwa ajili ya kutoa faraja katikati ya msiba huu. Ni Chama cha Mapinduzi kata ya Serengeti, na huyu ndugu Mahenge hakuna asiyejua kwamba yeye alikuwa mwanachadema. Sisi wote ni mashahidi. Mara nyingi tumemwona hata akivaa bendera nzima barabarani. Kwa yeye ameifia Chadema kindakindaki, sio yule wa kupapasa kama vile walivyo wengine, ni CCM kindakindaki. Lakini sasa hapa kwa sababu tunao viongozi wa chama hiki cha Chadema wilaya, kata na vijiji kwa jumla. Dada yetu Viki, tunakushukuru pia kwa kuja. Asante, tunajua unayo majukumu mengi, lakini katika hili mimi nakuamini. Yaani kila mahali huwa tunakutana kwa sababu ni mtu wa watu. Mungu akubariki sana. Usimenye kuti kila mundu kwa kufa, ukumenye kufuirwa. Ndaga fijo. Lakini ni vizuri na sisi tukawasaidia wenzetu. Nasema makamanda! Makamanda peoples! Aha. Huyu alipokuwa akienda huku na huku, alikuwa akikutana pia na kauli mbiu mbalimbali ikiwemo hii ya CCM. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mara wengine akawa anasema hakiwezi kikatoka madarakani, Yesu nini? Sisi tunasema leo makamanda peoples! CCM